Kuna kazi nataka nikupe uifanye sasa hivi.
Nipo tayari mume wangu.
Unaiona hiyo? Nataka ukaifukie kwenye kaburi la mtoto mdogo, ila uhakikishe hilo kaburi lisifike hata mwezi mmoja baada ya huyu mtu kuzikwa.
Mimi nitawezaje kujua kama halina hata mwezi, mume wangu?
Hebu shika, sio swali la kuniuliza hilo. Fanya nilichokwambia ufanye.
Sawa mume wangu.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA.
Hodi humu ndani. Ndera. Eh bwana, naomba mkanye ndugu yako. Kitendo alichokifanya nyumbani kwangu sijakipenda. Anakuja mbele yangu mimi anamtaka mke wangu. Hata kamalizane papa haja zake amalizane papa.
Ndugu yangu. Hata salamu ndugu yangu.
Salamu yangu mimi sio chakula sema utashiba bwana. Mimi nimekuja huku kutokana na ndugu yako. Jinsi alivyonifanyia kwangu pale. Kanikuta mimi nakula na mke wangu. Anaambia sijui alipanga sijui akutane wapi. Kwa hiyo amalizane pale pale mbele yangu mimi.
Ni sawa, lakini sasa ilikuwa mimi na wewe tukae sehemu tupumzike, tulizungumza hilo. Tujue tunaifanyaje. Sasa unakuja hapo unawaka unaniwakia, mimi nakuwa shinda cha kufanya ujue. Sasa mimi sielewi mwanzo wake wapi na mwisho wake ni wapi. Kwa hiyo ungekaa sehemu bwana, kuna moja mbili tatu. Unakuja na sasa ndugu yangu mimi nashindwa nifanye nini?
Mimi sijui, hilo mimi sijui. Kwa sababu unajua sijui kachanganyikiwa, sijui kavuta mibange yake asubuhi asubuhi, anakuja nyumbani kwangu anamtaka mke wangu mbele yangu mimi. Ndugu yangu, tunaheshimiana sana. Naomba mkanye mdogo wako.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia.
Jione mtu mwenye bahati leo hii kukutana na mtu kama mimi. Naomba kwako leo iwe siku ya furaha. Ngoja nikwambie kitu. Siku ya mwisho wewe kuikuta sura hii, kwako yalikuwa maneno ya kashfa, ya dharau, ya shombo, lakini kwangu mimi niliyachukulia kama mafuta mtu anayepakwa mwilini baada ya kutoka kuoga.
Wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Nisubutu tu kusema kwamba kwenye hichi kijiji cha Nyambunda hakuna mwanamke mzuri, mrembo kama wewe. Na nikifika mbali zaidi unamzidi hata mke wangu. Mimi nasubiri tu ndugu yangu afumbe macho, hata tatu ijaisha, mimi nachukua mzigo jumla jumla, na sio kufa tu, hata hivi hivi bado kama yupo hai, mimi nahitaji nafasi, nahitaji uhifadhi moyo wangu. Moyo wangu sasa hivi unapepea tu kama karatasi, huku haupo, huku haupo. Mtu pekee mwenye uwezo wa kuutuliza moyo wangu mimi sijamuona zidi yako.
Hivyo una akili wewe? Au akili zako ndo zimeweka kwenye hicho kikapu na ile kofia huko juu? Unajisikiza maneno unayoongea? Kumbe mshenzi kiasi hicho eh?
Hebu ngoja, kinachotakiwa kwanza upunguze munkari na ukali wa maneno. Moja, mbili, inatakiwa ujue unazungumza na nani. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini mimi nakuacha wewe kuwa huru, unanitukana, unanidhalilisha, unanikashifu siku zote hizi, lakini bado mimi nastahimili na nacheka na wewe? Hii yote inatokana na upendo wako kwangu na jambo langu. Nahitaji nikugagadue tu japo siku moja tu, japo siku moja tu ulizishe moyo wangu. Sasa hapo shida ipo wapi? Kuna tatizo lolote?
Kumbe mshenzi hivyo eh? Ndio maana huna adabu kabisa. Ina maana unashindwa kujua mimi ni nani? Kwa nini unanivunjia heshima kiasi hicho? Yaani ukiangaliwa hivi ni mtu ambaye kweli akili zako zimekaa kwenye vikapu. Sasa sikiza nikwambie. Mimi hunipati na sikutaki na hautakuwa wangu katika maisha yangu yote. Na hizo nyanja zako unazoziongea hazitakamilika kamwe. Shenzi wewe.
Sawa.
Ah.
Nanifanya niwe na furaha sana siku yangu ya leo.
We Kibeku, Kibeku,
Hiki kifungo hiki nilichofungiwa, hiki kifungo maumivu ninayopitia.
we vipi hapo umefikaje?
Nimefikaje fikaje?
Umefikaje? Mimi mwenyewe nataka kujua hapa umefikaje, umepatwa na nini?
Kifungo, kifungo, hiki kifungo hiki nilichofungiwa, hiki kifungo maumivu ninayopitia, hiki kifungo nani atanifungua? Kifungo.
Kimekuwasha. Kimekuwasha.
Kibeku.
Mbaya anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani?
Ah, nashukuru Mungu.
Wapi sasa hizi?
Ah, mimi naelekea nimetoka mara moja hapo shamba kuangalia angalia kinani yangu kibuja changu. Naenda zangu nyumbani.
Ah, sawa sawa ndugu yangu. Ndugu yangu mimi siko sawa. Yaani ningezungumzia siko sawa, siko sawa kabisa yani. Kwa sababu nadhani namfahamu ndugu yangu Kibeku.
Eh, nafahamu.
Sasa hivi kuna siku naye ya tano sijamuona nyumbani. Kwa hiyo nahangaika huku na huku, lakini sijapata mwafaka wowote. Hata nilipokuona hapa ndugu yangu, naona ni moja ya msaada kwangu mimi. Kwa hiyo msaada wangu mimi kwamba wewe popote utakapomuona, naomba utoe ushirikiano.
Kwanza ndugu yangu nikupe pole. Sasa mbona muda mrefu sana?
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibeku waonekani yupo ndani kwake.
Labda niseme tu kugafilika tu ndugu yangu, lakini kiukweli nimehangaika sana. Yaani nikizungumzia kuhangaika kwa kweli nimezurura sana kijijini hapa. Mpaka msitu wa nini kule nimefika, nimeangalia hayupo. Yaani kila sehemu ninayoenda hakuna mtu.
Kikweli mimi sifahamu, ila jaribu kutafuta na mimi pia vile vile nitakuwa natafuta. Lakini licha ya hivyo, hebu tangaza basi kila mmoja ajue, kwa sababu ukikaa kimya unatafuta kimya kimya, hata mimi nakuja kulijulia hapo ujue. Ina maana bila kukutana na wewe mimi singejua chochote. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi hapo cha msingi upite kila kona, uwaelekeze wanakijiji na watambue kama ndugu yako kapotea. Na yule naye kidume ujue, unaweza kutoka kapotea kumbe unajua tena humu tena kumbe kuna limama lipo ndani tu anakafungiwa.
Mimi naamini taarifa zingefika tu kwangu. Muda angepewa muda eneo la kulima. Kwa sababu tunafahamu sana Kibeku hapa kijijini, kijiji kizima iko namfahamu Kibeku ni nani. Kwa hiyo na muda mtu amuona analima shamba fulani, bwana ndugu yako yuko wapi? Yuko sehemu fulani. Lakini sasa hivi hakuna sehemu yoyote ambayo anaonekana. Sio ni vizuri. Sawa, muda yuko na mama huko. Kwa nini siweta taarifa? Bwana ndugu yangu mimi niko sehemu fulani. Hiyo haipo. Kwa hiyo ndio maana mimi naumia sana kichwa changu kwamba huyu mtu yuko sehemu gani? Yuko wapi huyu mtu? Mimi kila siku mimi muda wote natafuta tu huku na huku simuoni. Yuko wapi? Kwa hiyo hata nilipokuona wewe kwanza hapa, mimi naamini kuna msaada mkubwa sana kwako wewe.
Sawa, ila nataka nikupe ushauri mmoja. Ushauri wa kwanza, wanakijiji wajue. Hilo la kwanza. Kingine, unapokuwa unapita pita, usipite tu kimya kimya kwa sababu unamjua huyu fulani huyu fulani. Hata kama mtu umjue, hebu muulize, bwana ndugu yangu ipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu kingine, Kibeku sio mtu ambao wa kusema sangine asijulikane hapa.
Fahamika na
Anafahamika vizuri mno. Na kijiji hapa, kama mtu yoyote ambao kama una jambo limemtokea, lazima taarifa tuipate kwa haraka. Si unaelewa? Uende kwa mwenyekiti.
Basi ni sawa, ngoja mimi nipite kwenye ofisi ya kijiji kwanza pale nitoe taarifa kama ulivyoniambia. Nitoe taarifa pale na wao waenda wakaonyesha ushirikiano wao.
Poa poa.
Basi poa ndugu yangu.
Haina shida bwana.
Poa poa.
Bwana jitahidi kumtafuta bwana.
Sawa ndugu yangu.
Sema alafu sikia, pitia pale kwa mzee nani pale na kamuelekeze, kwa sababu wale na wazee wale. Ukikaa nao kimya tu sio vizuri.
Poa bwana.
Ah, poa poa.
Ah.
Kimbunga. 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 Kimbunga.
Ili kafara yangu ikamilike, kinachotakiwa hayo maji uyanywe. Hebu kunywa bwana, usinipotezee muda.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibeku waonekani yupo ndani kwake, ela naye kapaka waoni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi, anatokwa na shetani,